إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، يقول الله تعالى: يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون أياما معدودات. ويقول الله تعالى أيضا: شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان. Mada yetu ningependa kuiangazia siku kama leo, siku ya Alhamis, ikiwa ni Ramadhani ya 4 na ni msimu wake kukimbilia kwa Allah subhanahu wa ta'ala, alfirar ila Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu ikiwa huu mwezi hatutomkimbilia Allah, basi yataka tujiulize miezi gani ambayo tutakimbia kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Huu ndo msimu wake. Ikiwa hujakimbia kwa Allah hii Ramadhani, ukasamehewa madhambi yako, ukaongeza taa, basi hakuna msimu mwingine ambao waweza kufanya mambo kama haya. Huu ndo ni msimu wake. Allah subhanahu wa ta'ala asema katika Qur'an, fafirru ila Allah, kimbieni kwa Allah. Ikiwa hujakimbia kwa Allah sahihi Ramadhani ikatoka hujasamehewa madhambi yako, umepata hasara kubwa. Hakuna miezi mingine weza kupata chance kama hii. Ikiwa hujafanya taa, ikiwa hujaongeza taa katika huu mwezi, hakuna mwezi mwingine weza kuongeza taa. Kwa hivyo ibadallah, tupatilize madamu tuko hai, tupatilize, kwa sababu mwakani hatujijui kama tutakuwa tuko. Sasa tupatilize Ramadhani kama hii, ifanye hii Ramadhani ni kama Ramadhani yako ya mwisho. Wewe sahihi ukaambiwa hii swala ya adhuhuri ndio swala yako ya mwisho. Haya, maliza kuswali uage dunia. Vile utakavyoiswali, utaiswali na khushu', utaiswali kwa kuogopa, utaiswali utakuwa uko hadhir katika ile swala. Sasa tuifanye hii Ramadhani ni kama wewe weka kwa akili, hii Ramadhani ni kama Ramadhani yangu ya mwisho. Ifunge saumu inavyotakikana, tuepukane na mambo mabaya, tusome Qur'an inavyotakikana, kwa sababu ni mwezi wa Qur'an. Katika hii mada kukimbilia kwa Allah, kuna watu aina mbili. Kuna as-suada wal ashqiya. As-suada fahumul faruna ila Allah. As-suada ni hawa watu wema wanakimbia kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kukimbia kwa Allah subhanahu wa ta'ala, wanataka kufaulu hapa duniani na kesho akhera. Hawa wanaitwa as-suada. Kisha kuna aina ya pili. Aina ya pili wanaitwa al-ashqiya, ni wale waovu. Wale waovu hawataki kusikia mambo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hawa wamepata hasara fi dunya wal akhirah, wamepata hasara hapa duniani na kesho akhera. Kwa hivyo kuna types mbili, as-suada wal ashqiya. Sasa sisi yataka tujiulize tuko katika gani katika hawa watu wawili. Sasa jawabu unalo wewe mwenyewe. Wataka kundi hili la kwanza Result yake utaingia hapa. Kuna hili kundi la pili, result mwisho wake utaingia hapa. Sasa chaguo unalo wewe mwenyewe, jichagulie wewe mwenyewe. Sasa tukiendelea kueleza ndo utajijua, mimi niko huku ama mimi niko huku. Kukimbia kwa Allah subhanahu wa ta'ala, lazima ujue mambo matatu. Tuweni makini. Ukitaka kurudi kwa Allah, mimi hii Ramadhani 100% mimi narudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala, uchafu nilioifanya kando. Lazima ujue mambo matatu. Jambo la kwanza, maarifatu man yafirru ilayhi wa huwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ukitaka kukimbia kwa Allah, jambo la kwanza ni umjue yule ambaye wakimbia kwake ni nani, naye si mwingine, naye ni Allah subhanahu wa ta'ala. Utamjua vipi Allah subhanahu wa ta'ala? Swali, nataka kumjua Allah, utamjua vipi? Nataka kumjua Allah mimi subhanahu wa ta'ala, utamjua vipi? Nataka kumjua Allah subhanahu wa ta'ala, nitamjua vipi? Mimi leo nataka kukimbia kwa Allah, nataka kurudi kwa Allah. Nani anaweza kujaribu? Si twasikia tu Allah, Allah subhanahu wa ta'ala, Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa tunataka kukimbia kwake. Kumjua Allah subhanahu wa ta'ala ni kusoma ilmu shar'i, ni kuijua dini yako. Ukijua dini yako umemjua Allah subhanahu wa ta'ala. Si kuimba maneno Allah Allah, la la la. Ukitaka kumjua Allah subhanahu wa ta'ala ni kusoma, na kusoma hapa ni kuijua dini yako, ilmu shar'i. Qala Allah, qala Rasul, hapo umemjua Allah subhanahu wa ta'ala. Sisi leo ilmu ya sheria, ilmu ya dini tumeweka kando. Ilmu ambayo tunaifadhilisha sana na ilmu ya dunia. Hatujakatazwa kusoma kule, bali yatakiwa tusome. Hata sisi na kina Sheikh Muhiso hapa sote tulipitia mashule, na kina Sheikh Saleh hapa, lazima tusome ilmu ya dunia, lazima. Lakini tusifadhilishe ilmu ya dunia kuliko ilmu ya dini. Ilmu ya dini iwe number one, kisha hii inakuja. Lakini sisi leo tufanya opposite, vice versa. Sisi, wewe ukiamka kwenda shule, utaamka utaoga vizuri, uniform yako utaipiga pasi, ama kama wewe ni mdogo bado mzazi wako atakupigia pasi, na kabla hujatoka utaoga vizuri, ubebe mkoba wako mzuri. Lakini ukienda madrasa, sisi twatolewa roho, sisi tunawafundisha madaris, twatolewa roho. Tumfikiwa hapo sasa. Mwanafunzi atakuingilia kanzu yake mara imeraruka raruka. Mwanafunzi atakuingilia kanzu yake imevaliwa wiki. Na shida iko wapi? Shida itaanza nyumbani, si yule mwanafunzi. Lao wewe mzazi ungekuwa na ihtimam, mwanafunzi hawezi kukuingilia hivyo. Mwanafunzi atakuingilia hata mkoba wa madrasa haujui. Au ustadhi, mpatie zile misahafu ambazo ziko madrasa. Misahafu ziko madrasa.
Mbona skuli umwambie kile kitabu cha biology, umwambie mwalimu mwangalie tu kitabu cha physics na biology hapo ziko huko staff room. Lakini mwalimu atakuwa zile misahafu ambazo zinatoka Saudia zile ziko, mpatie wewe na zile kitabu cha hadithi. Misahafu gani za kutoka Saudia hizo? Ampatie tu wewe. Hii ni madharau. Hii ni madharau. Mimi ukija kuniambia hivyo tutakosana. Mzazi ukija kuleta maneno za upuzi tutakosana. Jambo la pili, fees itakapopelekwa skuli maelfu maelfu maelfu, na itatolewa hiyo. Na kama huna utaenda mpaka skuli, utamwambia mwalimu wa skuli after 2 days nitakuletea, nipe 2 days. Na hiyo 2 days utaenda wewe mwenyewe. Lakini madrasa shilingi 200 ama 500 ama ikienda sana 1000 utatolewa roho. Na yule mzazi na yule mwanafunzi ukimfukuza, maustadhi mwapenda pesa, waustadhi wa siku hizi mwapenda pesa, ustadhi asile kuku, ustadhi asile samaki bwana. Hii ni shida tulionayo, na sisi Waislamu ndo twaiua hii dini ni hivyo, twaimaliza dini ni hivyo. Ukimfukuza tu ustadhi wapenda pesa kweli, ama ustadhi akija kuonekana amevaa kanzu ya kisawa sawa ama kofia yake nzuri na gari lake zuri, pesa za zaka za kutoka Saudia zile hizo zishanyakuliwa. Ndio maneno tunazotoa. Pesa za mayatima za kutoka Qatar zishanyakuliwa hizo. Ustadhi apeleka gari bwana, ustadhi atakaonekane yeye abutika, ana nguo anazozivaa ni chafu, akiingia kiblani ni chafu, viatu vyake ni champali. Huyu ni mcha Mungu bwana. Angalia vile anavyosema, huyu ni mcha Mungu, lakini vaa vizuri tu خلاص. Hii dini sisi twaiua wewe, sisi wenyewe twaimaliza sisi wenyewe. Ndio maana leo tukapigwa vita kifikra, tukapigwa vita kifikra. Ndio yule mwanafunzi ataambiwa atatoka hapa saa 11, akitoka saa 11 kuna tuition mpaka saa 2, na ile tuition wewe mzazi utalipa. Extra classes wanyakuliwa pesa kiakili tu, kiakili tu, waambiwa kuna tuition. Ile tuition ni kama wapigwa vita kifikra, huyu mtoto asisome madrasa, akitoka 5, huyu asisome madrasa. Ehe, tufanye vipi? Tusimshikie panga tukamwambia hakuna kwenda madrasa. La, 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 tumpige kifikra tu, tumwite mzazi wake, bwana, wajua huyu mwanafunzi biology inamsumbua, mathematics inamsumbua, ehe, nataka tumwekee tuition hapa, na tuition utalipa kila wiki kadhaa. Sawa bwana, wewe uko nyuma, wewe mzazi bwana, wewe mwanafunzi uko nyuma, wewe wasikia maneno ya mwalimu huyu, ngapi mwalimu nilipe kadhaa. Vita kifikra, ili huyu asiende kusoma Qur'an, asijue Qur'an, asijue hadith, asijue dini yake. Lakini hatujatambua hivyo. Sasa sisi tunataka kumjua Allah, hatuwezi kumjua Allah kwa njia hii. Tukitaka kumjua Allah mpaka tusome dini yetu. Zamani ilikuwa siku ya Jumamosi wanafunzi wanaenda madrasa. Sasa hii ishanyakuliwa. Sasa hii ninapokuambia mpaka Jumapili wanafunzi wamwambiwa waende mashule mpaka Jumapili. Mpaka Jumapili. Siku zote zishanyakuliwa sasa. Sasa huyu mtoto utamfundisha Qur'an saa ngapi? Ukae naye umwambie Allah, umfundishe hadith, umfundishe Qur'an, umfundishe amjue Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam saa ngapi? Hakuna time. Hakuna time. Ashanyakuliwa mtoto.
Utampata saa ngapi ukae naye wewe kumfundisha? Tunataka kumjua Allah subhanahu wa ta'ala, kumjua Allah mpaka tusome dini. Hii ni changamoto tuko nayo. Kwa hivyo tunataka tuzinduke, yataka tuamke. Ikiwa tutaendelea hali hii, ni pabaya huko mwisho, ni pabaya huko mwisho. Kwa hivyo njia ya kwanza ni kumjua Allah, ni kukimbia kwa Allah, ni mpaka umjue Allah subhanahu wa ta'ala. Njia ya pili, ma'rifatu tariq allati yaslukuha alfaru ila Allah. Njia ya pili ni kutafuta njia ya kisawasawa ya kukimbia kwa Allah. Njia ya kisawasawa huwa al-amalu salih, matendo mema, na miongoni mwa matendo mema asiyam, kufunga. Huku kufunga, sisi leo tuko katika somo, wewe umeingia katika kategoria ya pili ya kukimbia kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kumkimbilia Allah, kutafuta njia ya kisawasawa, wa huwa al-amalu salih, ukatenda matendo mema, ujue umeingia katika kategoria ya pili ya kumkimbilia Allah subhanahu wa ta'ala. Njia ya tatu ni kujua mimi ninapomkimbilia Allah result napata nini mwisho. Tukikimbia kwa Allah result na kwa nini mwisho? Wewe ukiswali result mwisho wataka nini? Al-akh aljanna. Ahsant. Tunapokimbia kwa Allah subhanahu wa ta'ala, mwisho goals ni nini? Ama sisi twaswali kisha basi tufe khalas, sisi twafunga kisha iweje? Haya ni maswali lazima tujiulize. Ama sisi twaswali tu, tumeambiwa tuswali basi kisha basi. La, lazima kama Muislamu mwenye akili na mwenye busara ujue mimi nafanya, lakini goals, nataka goals mwisho ni nini? Bali mwisho goals itakuwa ni janna. Kwa hivyo hizi mambo matatu lazima yule unayemkimbilia Allah subhanahu wa ta'ala lazima uzijue. Jambo la kwanza ni kumjua Allah subhanahu wa ta'ala. Tukasema kumjua Allah ni kusoma ilmu shar'i, ilmu ya sheria, qala Allah qala Rasul. Jambo la pili tukasema ni kuitafuta njia ya kisawasawa, nayo ni al-amalu salih, matendo mema. Njia ya tatu tukasema mwisho wa kukimbilia kwa Allah, mwisho tunapata faida gani? Mwisho tunapata faida ya kuwa tukikimbia kwa Allah subhanahu wa ta'ala tunapata pepo. Ukiangalia katika hadithi ya Abi Dharr radhiyallahu anhu عن النبي صلى الله عليه وسلم فيما روى عن الله تبارك وتعالى أنه قال. Hadith ikija anillah subhanahu wa ta'ala inamaanisha nini? Nani anaweza kujaribu? Hii ni hadith, lakini tumeambiwa hii hadithi yatoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Inaitwa hadithi gani? Inaitwa hadithi gani? Hadith qudusi. Ahsant, barakallahu fik. Ukisikia hadith, lakini hadith rawa anillah tabaraka wa taala, katika kategori za hadithi inaitwa hadithul qudusi. Sasa hii ni hadithul qudusi, tusikilizeni hii hadithi kwa makini. Hadithi yasema, ya ibadi, enyi waja wangu, innakum tukhtiuna bil-laili wan-nahar, Allah asema, enyi waja wangu, innakum tukhtiuna bil-laili wan-nahar, nyinyi mwafanya makosa, mwafanya madhambi usiku na mchana. Sote hapa tufanya madhambi. Mimi ambaye ninayozungumza na nyinyi mnaonisikiliza, kila mmoja ana yake. We yako ni hivi, yake ni madogo, yake ni makubwa, yake ni katikati, kila mmoja ana yake. Alkamalu lillah. Sasa Allah asema katika hadithul qudusi, nyinyi mwafanya madhambi usiku na mchana, wa ana aghfiru dhunuba jamia, na mimi Allah nasamehe madhambi yote. Allahu akbar. Fastaghfiruni aghfir lakum, takeni msamaha kwangu mimi, mimi nitawasamehe. Sasa hapa katika hadithi ya maanisha dhambi aina yoyote ambayo umeifanya, ujue Allah yuko tayari kukusamehe. Usiweke kwa akili ya kuwa mimi haya madhambi ambayo nayafanya nikiomba dua, nikiomba istighfar nitasamehewa. Usiweke nitasamehewa, ukaweka nitasamehewa, itakuwa umeweka dhana mbaya na Allah subhanahu wa ta'ala. Na moja mwa alama ya kukubaliwa dua ni husnu dhanni billah, ni kumdhania Allah mazuri. Ukainua mikono ukasema, Allah nisamehe madhambi yangu, nitengezee mambo yangu. Ukaweka yaqini ya kuwa hii dua mimi naiomba Allah ataikubali, basi ujue Allah ataikubali. Lakini tukainua mikono, lakini katika dua zetu tuna shaka shaka, itakubaliwa bwana, itakubaliwa bwana. Allah hataki kudhaniwa hivyo. Kwa hivyo wakati tukiomba msamaha, wakati tunapoomba dua, tuwekeni husnu dhanni billah, kumdhania Allah mazuri. Lakini sisi leo tuomba dua, lakini hata akili yetu haiko pale. Mtu ainua dua, lakini hata akili yake iko kwingine. Kisha Allah wataka Allah akusamee, akukubalie ile dua yako, hawezi kuikubali. Wewe waomba dua, lakini kistihizai istihizai, kimchezo mchezo, kifujo fujo, kisha wataka Allah aikubali ile dua, hawezi. Ni pale uwe uko hadhir, ni pale uwe uko katika khushu', ni pale ujishushe chini ya kuwa Allah wewe ndio mfalme, ukajuta na yale makosa ambayo umeyafanya, ukaomba dua, ukaleta istighfar, ukawa na dhana nzuri na Allah ya kuwa Allah, mimi nakuomba, lakini najua utaikubali hii dua, basi Allah ataikubali dua. Allah ataikubali hii dua. Allah asema katika Qur'an, qul ya ibadiya alladhina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah inna Allaha yaghfiru dhunuba jami'a innahu huwal ghafurur rahim. Enyi waja wangu ambao mmezidhulumu nafsi zenu, musikate tamaa na rehma ya Allah. Inna Allaha yaghfiru dhunuba jamia, Allah yuwasamehe madhambi yote. Sasa Allah ashasema katika Qur'an, mimi nasamehe madhambi yote, wewe wataka nini? Lakini tuwekeni azma ya kuwa turudini kwa Allah vile ipasavyo, taubatan nasuha. Mimi narudi kwa Allah sasa, narudi kisawa sawa, ujue Allah atakusamehe madhambi yako. Na tuko katika msimu wa Ramadhani, turudini kwa Allah subhanahu wa ta'ala, ndio msimu wake. Ukitaka kujua Allah anasamehe madhambi yote, angalia kisa ya wale watu watatu Waliomkhalifu Mtume fi ghazwati Tabuk. Allah asema katika Qur'an, wa ala thalathati alladhina khulifu hatta idha dhaqat alayhim al-ardu bima rahabat wa dhaqat alayhim anfusuhum wa dhannu an la malja'a min Allahi illa ilayhi thumma taba alayhim liyatubu inna Allaha huwa at-tawwabur rahim. Hebu tusikizeni hii kisa kwa makini. Wa ala thalathati alladhina khulifu, katika sura At-Tauba Allah asema wale watu watatu ambao wamemkhalifu Mtume. Kumkhalifu vipi? Walimkhalifu Mtume fi ghazwati Tabuk, katika vita vya Tabuk Madina. Na kumkhalifu Mtume katika vita ama kumkhalifu Mtume jambo lolote, wewe umefanya maasi kubwa sana. Hawa hawakwenda katika vita watu watatu. Nani anaweza kujaribu kunitajia hawa watu watatu kina nani waliomkhalifu Mtume fi ghazwati Tabuk? Nani anaweza kunitajia hawa watu watatu waliomkhalifu Mtume fi ghazwati Tabuk? Wa kwanza akiwa Ka'ab ibn Malik, wa pili akiwa ni Murara ibn Rabi', wa tatu akiwa ni Hilal ibn Umayya. Wa kwanza akiwa Ka'ab ibn Malik, wa pili akiwa ni Murara ibn Rabi', wa tatu akiwa ni Hilal ibn Umayya. Nani aweza kurejelea? Saleh. Wa kwanza Ka'ab ibn Malik, Murara ibn Rabi', wa tatu Hilal ibn Umayya. Ahsan Saleh. Hawa watu watatu walimkhalifu Mtume fi ghazwati Tabuk, hawakwenda na Mtume vitani. Mtume aliporudi Madina, Mtume ana ada yake, akitoka katika vita mwanzo anaingia msikitini, anakutana na Waislamu. Mtume kurudi msikitini, wakaja wanafiki, wakaja kutoa excuse zao za urongo ya kwa Mtume, sisi hatukwenda katika vita kadhaa kadhaa kadhaa. Mtume akajua hawa ni warongo, ni wanafiki, akawaambia nyinyi mtaenda kukutana na Allah, hesabu yenu ni Allah subhanahu wa ta'ala. Alijua hawa ni wanafiki, excuse zao za urongo. Hawa watu watatu wakasema sisi hatukuja katika vita, hatuna excuse yoyote, hatukuenda tu katika vita. Mtume akatoa amri akasema, kuanzia leo hakuna mtu yoyote kuzungumza na hawa watu watatu. Amri yatolewa, na amri ya Mtume huwa haiendewi kinyume. Kuanzia leo Waislamu wote hakuna kuzungumza na hawa watu watatu. Wewe sasa hivi uambiwe kuanzia leo Malindi peke yake hakuna mtu kuzungumza na wewe, uje kuswali, ushike njia uende zako, uende zako sokoni, uende zako shughuli, lakini hakuna mtu kuzungumza na wewe. Utasikia vipi? Utasikia vipi? Dhiki lazima utasikia dhiki, hakuna mtu azungumza na wewe bwana. Hata weza usitoke nyumbani ukasema kumwambia mke wako mimi sitoki tena. Sasa hawa walisikia dhiki. Murara ibn Rabi' na Hilal ibn Umayya wakajifungia manyumbani, walisikia dhiki binadamu, wakajifungia manyumbani, wakasema sisi hatutoki tena. Ka'b ibn Malik alikuwa akija kuswali msikitini na Mtume, akienda sokoni na shughuli zake. Ilivyoelezea katika tafsir na katika hadithi, Ka'b ibn Malik asema, nikiingia msikitini pale nikimwona Mtume najipeleka peleka kwake, nikaanza kumwangalia Mtume hivi, henda Mtume akaniangalia akaanza kusmile, henda. Asema kila nikienda kwa Mtume najaribu kumwangalia Mtume, yuangalia kando. Kila nikienda kwa Mtume najipeleka peleka, najaribu, henda Mtume akaniangalia, eye contact ile. Kila nikimwangalia Mtume akiniona tuangalia kando, ageuza sura. Ewe mtihani, wewe wakasirikiwa na Mtume. Asema walitamani hii ardhi ipasuke waingie ndani ya ardhi. Allah asema hatta idha dhaqat alayhim al-ardu bima rahabat, walitamani ardhi ipasuke waingie kwenye ardhi. Wewe wakasirikiwa na Mtume, wewe ulimkhalifu Mtume hukwenda vitani. Hapa tusoma funzo ya kuwa tukimkhalifu Mtume, tukizua mambo Mtume hajafanya, ni madhambi makubwa sana. Man kadhaba alayya mutaammidan falyatabawwa maq'adahu minan nar. Angalia hawa walimkhalifu Mtume katika vita, hawakumzulia, walimkhalifu. Angalia mtihani ambao wapata. Siku zikaendelea, baada ya siku 40 Mtume akatoa amri nyingine, akasema kuanzia leo hawa watu watatu akae mbali na mke wake, kila mmoja akae mbali na mke wake, msiwape talaka, lakini kaeni mbali na wao. Mtume atoa amri. Mtihani mwingine huu, ewe, baada ya siku 40 tuna mtihani tena huko. Hilal ibn Umayya ni mtu mzee, akaomba udhuru, mke wake akamshufaia, akamwambia huyu ni mtu mzee Mtume, kwa hivyo nataka kukaa naye nimtumikie tu. Mtume akamkubalia Hilal ibn Umayya. Ka'b ibn Malik akamwambia mke wake, bwana wewe nenda kwenu, ikija kheri utarudi hapa. Hakumpa talaka, akamwambia wewe nenda kwenu tu, kisha baadaye baadaye mambo yakiwa mazuri utarudi hapa. Sasa hapa tufanye nini sisi Waislamu? Hakuna kuzungumza. Mtume ametukasirikia, amri nyingine yatolewa, wake zetu tuwagure. Tufanye nini? Wakasema hapa hakuna pa kukimbilia isipokuwa kwa nani? Isipokuwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Hakuna otherwise hapa. Tufanye nini? Tufanyeje? Hapa suluhisho ni Allah subhanahu wa ta'ala atakayetusaidia. Ndio Allah asema hatta idha daqat alayhim al-ardu bima rahabat wa daqat alayhim anfusuhum, wakawa na dhiki katika nafsi zao. Allah akasema nini? Wa dhannu an la maljaa min Allahi illa ilayhi. Hakuna pa kukimbilia isipokuwa kwa nani? Illa ilayhi, isipokuwa turudi kwa Allah subhanahu. Wakaanza kuomba msamaha kwa Allah subhanahu. Ndio twarudi katika hadithi ya ibadi innakum tukhti'una bil-layli wan-nahar wa ana aghfiru dhunuba jami'a fastaghfiruni aghfir. Turudi pale pale kwenye hadithi al-Qudusi, qul ya ibadi alladhina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah. Turudi katika aya, wakaanza kuomba msamaha kwa Allah subhanahu wa ta'ala ya kuwa sisi tumekosea, tusamehe. Baada ya siku 50 Ka'b ibn Malik atoka kuswali alfajiri, kuomba msamaha kila wakati, kuomba msamaha kila wakati. Kwenda kuswali alfajiri siku ya 50, akasikia kwenye jabali sauti yatoka, Ambiwa Ka'b ibn Malik, abshir abshir ya Ka'b ibn Malik, bishara nzuri Ka'b ibn Malik. Aliposikia hivyo akajua mambo ni mazuri, mambo ni mazuri. Mara papo hapo aona msafara watoka Sham waja Madina, waja kumpa pongezi Ka'b ibn Malik ya kuwa Mtume akuletea salamu, asema wamekusamehe watu wote. Msafara watoka Sham, msafara wa biashara waja Madina. Ka'b ibn Malik apewa bishara ya kuwa madamu umerudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala, mambo yashakuwa mazuri, Mtume yuko radhi na wewe, na Waislamu sasa waanze kuzungumza na hawa watu watatu. Nani aliyewasaidia? Allah subhanahu wa ta'ala. Haya madhambi tunayoyafanya, tukirudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala ipasavyo, tujue Allah yuko tayari kutusamehe madhambi yetu. Ibadallah, tuko katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, tumkimbilie Allah subhanahu wa ta'ala. Al-amalu salih, tusidharau hata kama ni jambo dogo. Swala za jamaa zisitupite msikitini. Saumu tunazozifunga tuzihifadhi, tujiweke mbali na urongo, tujiweke mbali na kusengenya, tujiweke mbali na kudanganya huyu na yule, tujiweke mbali na kudhulumu Waislamu. Tuhifadhi hii funga yetu. Tukafanya hivyo, itakuwa tumekimbia, itakuwa tumerudi katika zile categories ambazo tumezieleza ya kurudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ya kuzungumzwa ni mengi, tutosheke na hapa. Allahumma ij'alna min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wal 'afwu.